Diamond Platnumz amelivalia njuga swala la kuoa kwa mwaka huu 2023. Amesema lazima nitaweza kumwoa mwanamke ambaye nampenda, na huyu ndiye mwanamke ambaye amemrudisha Diamond Platnumz kwenye misingi ya dini kwa mwaka huu 2023. Katika kipindi hiki cha Ramadhani tunamuona Diamond Platnumz akifuata sheria zote za dini ya Kiislamu, hapa ambapo kama unavyoona kwamba amekuwepo kwenye imani fulani hivi kwenye mavazi ambayo yanaonyesha kwamba kwa sasa Diamond Platnumz hana mchezo tena na imani yake ya Kiislamu. Ukiangalia kwa upande mwingine utamuona kwamba Diamond Platnumz amefuata maandiko yote ya dini kwa mwaka huu 2023, hasa hasa kipindi hiki cha Ramadhani. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukisubscribe kumbuka kuturn on notification, alafu utakuwa ukipata kila kitu ambacho kinakujia hapa. Kitu ambacho kimemchefua au kitu ambacho kimempa hasira zaidi ni Diamond Platnumz kuona Zari, mama mtoto wake, mama watoto wake Zari kuolewa na mwanaume mwingine. Na inasemekana kwamba mwanaume ambaye amemwoa Zari ni kijana mdogo sana, wametofautiana miaka kama 15 hivi. Wametofautiana kama miaka 15 hivi kati ya Zari pamoja na kijana huyu ambaye anaitwa Shakibu. Shakibu ana miaka 32, lakini ukiangalia kwa upande wa Zari the Boss Lady ana miaka kama 40 na hivi, 40 na hivi. Na kwa mwaka huu 2023 unaambiwa Zari the Boss Lady amesema hii itakuwa ni ndoa yangu ya mwisho. Sitaki tena kuwa kwenye mitandao ambayo nazungumziwa kwamba mimi ni mtu wa kuolewa na wanaume tofauti tofauti. Enough, that is enough this year 2023. Na hiki ndicho ambacho kimemfanya mwanamuziki Diamond Platnumz akaendelea kukaza uzi katika suala zima la dini, kwani mwanamke ambaye anampenda Diamond Platnumz ndiye huyu ambaye amesema awe kwenye dini na anahitaji kuwa na mwanaume mwenye dini, mwenye misingi mizuri ya dini. Asilimia kubwa wanawake ambao wamelelewa kwenye imani za dini wanapenda mwanaume ambaye atakayemwoa basi awe kwenye misingi ile ya dini, na hivi ndivyo ambavyo unamuona Diamond Platnumz kwa sasa yupo kwenye harakati za kuonesha kwamba yeye ni muumini mzuri sana wa kufuata imani za dini, sheria zile za dini. Bwana, watu wengi wanatamani kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz akioa, akifunga ndoa kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine ambao tumeweza kuwashuhudia wakiwemo akina Nandy pamoja na Billnass. Wamefunga ndoa na ndoa yao inaendelea vizuri kabisa na watu wengi wameipenda ndoa hiyo. Lakini pia kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kukaa kwa muda mrefu pasipo kufunga dini inawapa ukakasi fulani hivi wasanii wenzake. Wengi wanajiuliza inakuwaje mwanamuziki Diamond Platnumz ana kila kitu. Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa tofauti na wasanii wengine ambao wapo chini yao, lakini anashindwa kuwa na ndoa iliyo kamili, anashindwa kuwa na mwanamke ambaye anatambulika kiserikali na kidini, kama ambavyo ujuavyo kwamba ukifunga ndoa, ndoa ni nusu ya dini, kwani ukifunga ndoa umetimiza lile sharti ambalo Mwenyezi Mungu alionyesha wafunge ndoa, kwa sababu ndoa ni ishara nzuri sana kwa upande wa wanadamu kama mke na mme. Hamstahili kuzini tu muda wote. Mnachotakiwa kufanya ni kufunga ndoa ili Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki zaidi na zaidi. Bwana, hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kinamkumbusha kwamba Diamond Platnumz amepata machungu, na sasa akiangalia watoto wake wawili ambao wamezaa na Zari the Boss Lady. Je, watalelewa na baba wa kambo? Watalelewa na baba wa kufikia ingali yeye yupo mzima? Anachofikiria kwa sasa Diamond Platnumz baada tu ya kumwoa mwanamke ambaye anampenda, mwanamke ambaye yupo kwenye ndoto zake, mwanamke ambaye amembadilisha Diamond Platnumz na kufuata misingi yote ya dini ya Kiislamu, basi Anastahili kulea na watoto wa nje ambao mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa nao. Mashabiki wengi wa mwanamuziki Diamond Platnumz wameguswa na hili ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz analifanya. Wengi wamempongeza sana hadi kumuita Shema Mausuli kwa vile ambavyo anaonekana amevaa kanzu nzuri na amependeza na anafuata sheria zote za dini ya Kiislamu, na hii yote inampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia familia ambayo inamzunguka wanafurahishwa mno na mwenendo wa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anakifuata kwa sasa. Ukiangalia kwa upande wa Zuchu, unaangalia kwamba Zuchu naye ni miongoni mwa wanadada ambao wanafuata sana imani za dini, na Zuchu pia aliwahi kusema kwamba anapenda kuolewa na mwanaume ambaye anafuata imani za dini, na hivyo ndivyo nitakuwa mama bora na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki katika ndoa hiyo, kwa sababu wote tutakuwa tukifuata imani za dini. Wengi wanamshauri kwamba Diamond Platnumz baada ya kuoa mwanamke ambaye atakuwa wa ndoto yake au atakuwa na hofu ya Mungu, basi awachukue watoto ambao wanalelewa na wake zao ambao tayari washaolewa. Mfano mzuri ni kwamba kwa sasa target yake ipo kwa Zari. Zari kwa sasa kashakuwa ni mke wa mtu baada tu ya kijana Shakib kuoa na kufunga ndoa hivi karibuni katika kipindi hiki cha Ramadhani. Kwa mwaka huu 2023 umekuwa ni mwaka mwingine tena wa Zari kuonesha upendo kwa mwanaume huyu na kuonesha kile ambacho alifeel. Amesema kwamba nilifurahi sana baada tu ya kuonesha nia ya kuolewa kwa mwanaume mwingine ambaye nampenda na imani atanipenda kama mimi ambavyo nampenda. Na hayo yalikuwa ni maneno ya Zari baada tu ya kuvishwa pete na mwanaume ambaye anaitwa Shakib ambaye yupo South Africa. Familia hii ipo South Africa pamoja na watoto wake wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia anasema kuhusiana na watoto wake wataendelea kulelewa vizuri kama ambavyo amewakuta mume wangu. Huyu ni mume wangu, anajua kabisa mimi na watoto watano, na watoto wote ni wa baba tofauti tofauti, lakini pia ni watoto wa mwanamuziki Diamond Platnumz na ni watoto wa marehemu mume wangu ambaye yupo alikuwa nchini Uganda. Kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu kutoka kwa Zari ni kwamba Zari ni mtu maarufu sana, lakini pia Zari amekuwa na wanaume au amebahatika kutembea na vijana wadogo tofauti na yeye. Zari ana miaka mingi tofauti na vijana wake ambao anakutana nao. Ukiangalia kwa upande wa Diamond Platnumz, Zari walisema kwamba Zari ameolewa, anatembea na Diamond Platnumz kwa sababu umri wake umeenda. Zari ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Ilikuwa ni kweli, ukiangalia umri wa Diamond Platnumz na Zari ni tofauti hadi sasa hivi. Zari ni ana umri mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia na mwanaume ambaye ameolewa kwa hivi sasa ambaye anaitwa Shakibu ana umri mdogo kuliko Zari the Boss Lady. Tuweze kusema kwamba Zari amebahatika au ana bahati ya kuolewa na vijana wadogo tofauti na wanawake wengine ambao wanapenda kuolewa na wanaume wenye umri mkubwa. Kwa this time, kwa sasa umri umekuwa si issue tena kama ilivyokuwa kipindi cha awali au kipindi cha nyuma. Ukiangalia watu wengi sana Tanzania, wanawake wengi sana Tanzania wanawaoa vijana ambao umri wao wanaolewa na vijana ambao umri wao ni mdogo, na hii yote ni kwa ajili tu ya kuonesha mapenzi, na imefikia kwamba umri kwa sasa si kitu kikubwa sana cha kujaji. Kila mtu anaangalia mapenzi. Je, unanipenda? Utaweza kuistahimili maisha? Utaweza kuishi vile ambavyo inatakiwa kuishi katika misingi ya ndoa? Je, hautaweza kunidhalilisha? Ndio misingi ambayo inaangaliwa kwa sasa, na ndio maana mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kudeti na Zari the Boss Lady kipindi hicho, hadi wakamuita anadeti na mzee kutokana na umri uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu chini tu ya video hii yaliyoandikwa kwa herufi kubwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update, matukio, story na vitu vingi ambavyo vinapakiwa kwenye chaneli yetu ya Maks Media. Bwana, comment, share ni kitu cha msingi sana. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.